Waheshimiwa wake wa marais kutoka mataifa mbalimbali, wake za marais mataifa mbalimbali, oye! Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Profesa Dr. Frank Stangenberg Haverkamp, mwenyekiti wa bodi wa Merck Foundation, Dr. Rasha Kelej, mtendaji mkuu wa Merck Foundation, waheshimiwa mawaziri wote wa nchi mbalimbali walioko hapa, kipekee nitambue uwepo wa waziri pacha mwenzangu Mheshimiwa Riziki Pembe kutoka SMZ. Mheshimiwa Rais, nitambue viongozi wote, waheshimiwa mabalozi, makatibu wakuu na kila mtu aliyeko humu, ikiwemo wawakilishi kutoka asasi za kiraia, vyombo vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha wageni wote katika mkutano huu wa 11 wa mwaka wa Merck Foundation Africa Asia Luminary hapa nchini Tanzania, katika hoteli yetu nzuri ya Johari Rotana. Furaha yetu inaambatana na uwepo wako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi tafadhali. Sio rahisi kwa ratiba yake, amekuja hapa kwa kutuheshimu sana. Piga makofi mengi tafadhali. Ambaye Mheshimiwa Rais, wewe ndiye mgeni rasmi wa mkutano wetu wa leo hii. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali ombi letu na kutenga muda wako kwa ajili ya mkutano huu muhimu kwa jamii ya Tanzania na Afrika kwa ujumla wake. Makofi mengine tafadhali. Na imani wakalimani tunaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa moyo mkunjufu ninayo heshima kubwa kuwakaribisha kwenye mkutano huu wake wa marais kutoka nchi 15 za Afrika kama walivyotambulishwa hapa, ambao wameungana nasi katika mkutano huu na wageni wengine walioambatana nao. Uwepo wao unadhihirisha umuhimu wa mkutano huu katika kuimarisha na kuboresha afya za wanawake, wasichana na jamii kwa ujumla, ikazingatiwa kuwa afya ni mtaji wa msingi wa maendeleo yoyote. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa kwanza kihistoria kufanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Makofi kwa mkutano huu kuwa wa kwanza nchini Tanzania, na umewezekana kufanyika kutokana na ushirikiano wetu, lakini na ushirikiano wako Mheshimiwa Rais na Merck Foundation Africa Asia Luminary katika jitihada za kukabiliana na matatizo na changamoto za kiafya na kijamii zinazoathiri jamii zetu, hasa wanawake na wasichana. Katika siku mbili zijazo, Mheshimiwa Rais, tutashiriki katika mijadala muhimu ya kisayansi itakayofanywa na wataalamu wabobevu na wahitimu wa Merck Foundation watakaoonyesha jitihada na kazi zao katika kupambana na magonjwa kama vile afya ya uzazi, sukari na aina mbalimbali za saratani ambazo huathiri wanawake kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Rais, hakika uelewa wa jamii kwenye kukabiliana na changamoto hizi ni muhimu, hasa tunapoendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za afya. Aidha, mjadala au mijadala itakayowasilishwa haitashughulikia matatizo ya afya tu, bali pia itahusu kuboresha maisha na kuunda mustakabali endelevu kwa jamii zetu. Mheshimiwa Rais, nchi yetu imeweka mazingira mazuri ya kisera na kisheria katika kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana nchini, na baadhi ya maeneo haya nitayataja, na hii ni kazi yako Mheshimiwa Rais kuifinyanga Tanzania ikae vizuri katika ajenda za maendeleo ya wanawake na wasichana, na ndiyo maana kwa vigezo vya mafanikio hayo ulimwengu leo umekuja hapa na wake za marais 15 kutoka nchi mbalimbali kuitambua kazi hii na kuleta mkutano huu Tanzania. Haikuwa rahisi, ni kwa sababu ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Maeneo haya ambayo rais wetu ameyafanyia kazi vizuri ni Sera ya Taifa ya Jinsia na Maendeleo ya Wanawake ya mwaka 2023, bado mpya kabisa, inayolenga kuhakikisha kuwa masuala ya usawa wa kijinsia yanazingatiwa katika kuimarisha ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi na maamuzi, pamoja na upatikanaji sawa wa rasilimali na fursa katika sekta zote, ikiwemo huduma za afya jumuishi, afya ya uzazi na kupambana na magonjwa yasiyoambukiza kwa wanawake, sio wanawake tu, na wanaume. Wanaume oye! Eneo la pili, Mheshimiwa Rais, ambao mlimfanyia kazi vizuri, ni program za elimu kwa wasichana zinazolenga kukuza elimu ya wasichana kama vile kufufua ada za shule kwa ngazi ya elimu ya msingi hadi sekondari, programu za kurudi shuleni watoto walioachwa shule kwa sababu mbalimbali na utoaji wa ufadhili wa masomo ili kuwahamasisha wasichana kuhudhuria shule hasa katika maeneo ya vijijini. Hili la kufuta ada katika shule za msingi mpaka sekondari, Mheshimiwa Rais, limewarudisha kwenye shule wasichana wengi sana. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Eneo la tatu ambalo umefanyia kazi Mheshimiwa Rais ni uwezeshaji wanawake kiuchumi, ambapo serikali inawezesha mikopo na mafunzo ya ujuzi wa biashara kwa wanawake wajasiriamali, na hii ni pamoja na mkopo wa 10% kupitia mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa, ambapo mkopo sehemu hiyo 4% inakwenda kwa ajili ya kukopesha wanawake, 4% inakwenda kwa ajili ya kukopesha vijana na 2% inaenda kukopesha wenye ulemavu. Tanzania oye! Aidha, serikali sio kwamba ina mkopo huu tu. Mheshimiwa Rais umeweka mazingira ya mikopo mingine kadha wa kadha kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Rais wetu oye! Punga mkono tafadhali kama unazielewa hizi juhudi. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni la nne, na haya ni kwa uchache, ni mifumo ya kisheria inayolenga kulinda haki za wanawake, ikiwa ni pamoja na kifungu cha 135 katika sheria ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani ya mwaka 2024, ambacho kifungu hiki kinashughulikia ukatili dhidi ya wanawake katika siasa. Hizi ni kazi ambazo umezifanya kwa uchache na zimeleta heshima ya ujio wa mkutano huu mkubwa. Hakika piga makofi, piga makofi tafadhali, piga makofi. Please clap your hands, please, to recognize this wonderful work which has been done by Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of Tanzania. If I say piga makofi, you do this. Mheshimiwa Rais, hakika jitihada hizi zinasaidia kuboresha hali ya wanawake na wasichana kwa kukuza usawa wa kijinsia na kujenga jamii inayoshirikisha kila mmoja na kufanikisha kutimiza malengo ya kitaifa na kimataifa katika kukuza usawa wa kijinsia nchini. Mheshimiwa Rais, mkutano huu umeambatana pia na mafunzo mahususi kwa waandishi wa habari wa hapa nchini na washirika wake kutoka Afrika kwa lengo la kuongeza uelewa wao kuhusu matumizi ya kidigitali ikiwemo uhalifu wa mtandao ili iwasaidie kutambua dalili na vitisho vya uhalifu wa kimtandao pamoja na kuwawezesha jamii kuelewa na kutokomeza vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia mtandaoni. Mheshimiwa Rais, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba nirudie tena kuwashukuru wageni wetu na kuwatakia kila la heri katika mkutano huu. Ni imani yangu watafurahia ukarimu wa Watanzania wakati wote wakiwa nchini kwetu. Waheshimiwa wageni wetu, karibuni sana. Aidha, nawakaribisha kutembelea baadhi ya vivutio vya utalii ikiwemo mbuga ya Serengeti, Serengeti National Park, Ngorongoro National Park, Manyara National Park na mlima mrefu zaidi Africa, the tallest mountain of Africa, Mount Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, pamoja na visiwa vya kuvutia vya marashi ya karafuu, Zanzibar, Pemba na Unguja. Naamini watatutembelea si haba, Mheshimiwa Rais. Sasa kabla sijamalizia, Mheshimiwa Rais, na kukaribisha wewe, nichukue fursa hii kumkaribisha mke wa Rais wa Zimbabwe, Mheshimiwa Mama Dr. Auxillia Mnangagwa, aongee kwa niaba ya wageni wetu, halafu baadaye Mheshimiwa Rais nitakukaribisha. You are welcome, Her Excellency Dr. Auxillia Mnangagwa, to give your remarks. Thank you.
The President of Tanzania, Your Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, my dear sisters, Your Excellencies, African First Ladies, Chairman of Merck Foundation Board of Trustees, Professor Haverkamp, CEO of Merck Foundation, Senator Dr. Rasha Kelej, Honorable Ministers, Merck Foundation partners, alumni, and media. It is my greatest pleasure that I stand before you for the 11th edition of the Merck Foundation Africa Asia Luminary here in Tanzania. I want to commend Professor Haverkamp and Senator Rasha Kelej, along with their entire team, for bringing us together and organizing this impressive conference on such a grand scale. Congratulations on the 7th anniversary of the Merck Foundation and for completing 12 successful years of capacity building programs. Hearing the inspiring success stories about the significant impact of their partnership with the Merck Foundation in their respective countries has been truly uplifting. Ladies and gentlemen, my partnership journey commenced in 2019, and we have accomplished significant milestones ever since. Our joint programs have been beneficial in advancing the healthcare capacity in my country by providing specialty training for doctors and building the media capacity by providing mentorship for media partners to improve their critical role in effective community awareness. Through our long-term partnership and as the ambassador of Merck Foundation More Than a Mother, we have provided more than 122 scholarships of 1-year diploma and 2-year master degree to young Zimbabwean doctors in 44 critical and underserved specialties, including fertility, embryology, oncology, diabetes, preventive cardiovascular, endocrinology, sexual and reproductive care, respiratory medicine, acute medicine, clinical microbiology, infectious diseases, neonatal care, psychiatry, internal medicine, emergency pediatric, orthopedic trauma, and more. Out of total of 122 scholarships, 51 scholarships have been extended to doctors specializing in diabetes, endocrinology, preventive cardiovascular, obesity, and weight management. We are transforming the diabetes care within our nation. 56 more scholarships have been provided for fertility, embryology, 1-year diploma and 2-year master degree of sexual and reproductive care. These scholarships add a substantial value to women's health, transforms the landscape of fertility, sexual and reproductive health care nationwide. It is very important to me, in my capacity as a fellow woman, to break stigma around infertile women. In addition, 34 scholarships have been provided of respiratory care, acute medicine, pain management, infectious diseases, dermatology, neuroimaging for research, neurosurgery, pediatrics, and rheumatology. Ladies and gentlemen, advancing healthcare capacity of a country is extremely critical to the development of our nations. Hence, I recognize the magnitude of this accomplishment and hold it in high regard. Moreover, I take my role of ambassador of Merck Foundation, More Than a Mother, very seriously and work in collaboration with our ministries To actively monitor the program outcomes and engage with beneficiaries to ensure optimal utilization of this valuable opportunity to improve access to quality and equitable fertility care in our public sector, to sensitize our communities in rural areas to break the stigma around infertile women and to empower them through access to information, education, health, and change of mindset. Speaking of empowerment, I believe that education is key to empower women, change mindsets, and bringing a lasting change in any society. I would like to highlight Merck Foundation's Educating Linda program, a program that I am personally passionate about. Through this initiative, we will be providing scholarships to 40 school girls to continue their education. Together, we have also distributed thousands of copies of the 7 storybooks to our young readers and school students of Zimbabwe. The adaptation of these storybooks to animation films is also a novel idea. It will certainly help sensitize our children and youth and educate our communities about important health issues such as diabetes and hypertension and other social issues in any entertaining and engaging way. In order to advance media capacity, we have organized 5 editions of Merck Foundation Health Media Training for journalists to educate them on how to be the voice of the voiceless and raise awareness on sensitive issues like breaking infertility stigma. I appreciate this initiative, as educated and informed journalists can widely support the country in raising community awareness about critical social and health issues. Ladies and gentlemen, like every year, together we have announced 8 important competitions for our communities, including Best Media, Song, Film and Fashion Awards for More Than a Mother and Promoting Health Lifestyle. These awards aim to encourage media, musicians, fashion designers, filmmakers, students, and new potential talents in these fields to play their important roles in sensitizing their communities about sensitive social and health issues. To date, we have celebrated many